Mombasa oye! Mombasa oye! Nataka kuchukulia pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader yangu waliachia. Mimi nataka kuunga Wakenya mkono kuuliza maswali ambaye party leaders wetu wameuliza. Wameuliza swali juu ya kifo ya Raila. Tungependa hao viongozi ambao walikuwa marafiki wa Raila wakiongozwa na Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga, watuambie wakati walisikia Raila amekufa kule India, mbona hawakupanda ndege wakaenda wakachukua mwili wa Raila Odinga? Wakati mwili wa Raila ulikuwa kule India, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga walishikana na William Ruto wakauza chama cha ODM. Na wakati walikuwa nauza hiyo chama, tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini ulichukua kifo cha Raila wakati watu wanaomboleza, wewe ukakuja ukaweka sahihi viwanda zetu bila idhini ya parliament? William Ruto aliweka sahihi akajipatia nguvu ya kuuza viwanda vyetu Kenya nzima bila idhini ya parliament. We want accountability. Jambo la pili, we must call out William Ruto. Tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini viongozi wa Kenya wale ambao wako katika nyadhifa za juu wakikufa wanazikwa within 72 hours? Tunauliza, why did you bury Raila within 72 hours? William Ruto, tunakuuliza wewe, kwa nini wakati mkubwa wa majeshi alikufa General Ogola ulimzika within 72 hours? William Ruto, tunakuuliza wewe, wakati Johana Ngeno, kiongozi shupavu yule ambaye alikuwa anaenda kuwa kingpin wa kule Kipsigis, alikufa ukamzika within 72 hours. We want answers, kwa sababu tumekuwa na mambo ya serikali ya Kenya inaua viongozi wetu, inawaua, inawazika within 72 hours. Tunataka tukuambia William Ruto, serikali hii ya United Alternative Government, tukichukua usukani, zile vitu zote umeiba utaregesha, lakini zile maisha ambayo ulisimamia zikakufa wakati wa usukani wako, you must be answerable. Sisi tumeambiwa tuko na vijana 323 youth Gen Zs ambaye William Ruto aliwaua wakati wa maandamano wa Gen Z. William Ruto amesema ati anatenga milioni 3 kulipa zile familia ambazo waliua wale vijana. Sisi tunaambia William Ruto, milioni 3 haiwezi linganishwa na maisha ya kijana mdogo. Sisi tunasema, nasikia next week unaita zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Ukiita hizo familia State House, tunaenda kuchukua namba yako ya M-Pesa. Sisi Wakenya wote tutumie William Ruto shilingi moja moja, ifike pia milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake, tuone kama yeye akikufa inatosha milioni 3. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Akipeana milioni 3, tunampatia milioni 3 atupatie Charlene Ruto, si ndio? Akipeana milioni 4 tunamchangia milioni 4 atupatie George Ruto. Akipeana milioni 5 tunamchangia milioni 5 atupatie June Ruto. Ama nyinyi hamwezi changa milioni 5? Wangapi wamesema watatumia William Ruto pesa yake? Jambo la pili, mimi nataka kuambia tumechagua mwizi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu jamaa ameiba mali yote ya Kenya. Ukiangalia viwanda zote za sukari amejiuzia. Changamwe Oil Refinery amejiuzia. Kenya Bomas of Kenya amejiuzia. Sasa hivi tunavyoongea, eCitizen, ile platform ya eCitizen, ati sisi tukilipa pesa tunalipa kampuni ya William Ruto. Ati ile kampuni ambayo inaendesha SHA ni ya William Ruto. Sasa hivi William Ruto ameibia Kenya nzima, sasa ameanza kujiibia yeye mwenyewe. Mumeona gazeti ya leo ati anaibia UDA, ati wafanyakazi wa UDA wakitoa pesa ya housing levy, William Ruto anachukua anaweka kwa mfuko yake. Ati wafanyakazi wa UDA hawalipi housing levy. Tungependa kusema William Ruto must, William Ruto must. Na mimi nafurahia Moha. Huyu Moha ni mwanaume wa kutosha. Huyu mwanaume ama si mwanaume? Ati Joho, Omar Hassan na huyu gavana wenyu ati wanashikana watatu wamng'atue huyu Moha. Watatoboa kweli? Watatoboa kweli? Unajua Moha ndio majeshi yetu ya kupigana na William Ruto. Unajua huyu RiggyG amesukuma huyu William Ruto kwa ukuta. RiggyG ameshika William Ruto masikio, amevuruta kando. Huyu Kalonzo Musyoka ameshika William Ruto mikono, amevuruta kando. Huyu Methu ameshika Ruto miguu mbili, amepanua kando. Na huyu Moha ameshika William Ruto makende. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Nataka nikisema William Ruto unasema finya.
Haya, haya.
William Ruto! William Ruto! Asante sana.
Asante sana, asante sana. Sasa siniite mtoto wa Mau Mau, niite mtoto.